Bwana asifiwe, mpenzi mtazamaji wa runinga yako uipendayo ya Undugu TV. Leo ikiwa ni siku ya Jumamosi, najua ya kwamba wengi bado wako usingizini, wamelemewa na kausingizi, kausingizi kamekuwa ni katamu, kamekuwa ni kazito. Najua uchovu ni mwingi kwa yote ambayo umeyapitia, kazi zote na shughuli zote ambazo umekuwa nazo katikati ya wiki yote kuanzia siku ya Jumatatu hadi siku ya leo. Lakini ninao wingi wa shukurani na wingi wa furaha kwa maana umezidi kuandamana nasi unyo unyo kwa ajili ya kubarikiwa na neno na zaidi kupata maombi ambayo tumekuwa tukipata kupitia kwa mtumishi wa Mungu. Basi ningelipenda kukualika tena katika kipindi chetu siku ya leo, Jumamosi ya Baraka, ili tukaweze kubarikiwa pamoja. Barikiwa na kibao hiki na hatimaye mtumishi wa Mungu ataweza na kutufungulia kwa maombi. Alafu baadaye ataleta funzo, ataleta himizo ambalo Mungu amelipanga kwa ajili yetu siku ya leo, na hakika tutaweza kubarikiwa. Asanteni.
Basi mtazamaji wangu, asubuhi ya leo ninaamini ya kwamba umeamka ukiwa salama, nami hapa niko salama. Ninajua ya kwamba wengine wameamkia kujiandaa ni kwa ajili ya kuenda kwa sababu kuenda kuabudu kwa sababu ya Sabato. Basi kabla hujaenda kanisani, ninakuomba ili tukaweze kusikiliza ama tukaweze kujifunza neno la Mungu pamoja nawe asubuhi ya leo. Ukaweze kupata baraka za Mwenyezi Mungu kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV kabla hata hujafika pale kanisani. Wengine najua ya kwamba wamepumzika wakingojea siku ya kesho Jumapili wakaweze kuenda kanisani. Basi ukiendelea na kupumzika hapo ulipo, ninakukaribisha na wewe tukaendelee pamoja kusikiliza neno la Mungu na kujifunza pamoja. Neno la Mungu asubuhi ya leo tutalitoa kutoka katika Zaburi 50 mstari wa 15. Zaburi 50 mstari wa 15. Lakini kabla ya pale, ninaomba tukaweze kuwa pamoja katika maombi na tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, neno lako asubuhi ya leo liko mbele zetu. Ninaomba na ili Mungu ukaweze kuenda pamoja nasi, ukatusaidie tunaposikia neno lako. Roho wako Mtakatifu akaweze kuwa mwalimu kwetu, ukaweze kubariki mtazamaji wangu, ukaweze kunibariki, ukaweze kunitumia kama chombo chako, na nikaweze kuwa wa baraka kwa mtazamaji wetu asubuhi ya leo. Mungu wetu, sisi ni binadamu, wakati kwenda ule mwingine huwa tunakosea mbele zako. Ninaomba na ili ukaweze kutusafi na damu ya mwanao Yesu Kristo, na ili tunapoendelea na kusikiliza neno lako tukaweze kuwa wana wako, ukaweze Mungu ishie milele kuitikia na hata kutubariki. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Mtazamaji wangu, asubuhi ya leo nimeweza kutangulia na kuambia kwamba neno la Mungu tutatoa katika kitabu cha Zaburi 50, Zaburi 50 mstari ni ule wa 15. Inasema hivi: ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Mtazamaji wangu, asubuhi ya leo ninataka tukaweze kuzungumzia juu ya kitu ambacho tunakitumia dakika kuenda ile ingine, ambacho kinaitwa simu. Na asubuhi ya leo ninataka kukupea simu ya mbinguni.
Ama kuzungumzia juu ya simu ya mbinguni, simu ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapa ameweza kusema ya kwamba ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utaweza kunitukuza. Mungu hapa asubuhi ya leo anatutia nguvu na kutuambia ya kwamba tukaweze kumuita siku ya mateso. Ninakupia simu ya mbinguni nikukumbushe ya kwamba, nikikuambia ya kwamba siku ya leo kuna simu ambayo inakuwa on wakati wowote. Kuna simu ambayo haitaweza kuwa eti ya kwamba imewekwa katika moto, imewekwa charging, ikaweze batteries zikaweze kupata moto. Hautaweza kupiga hii simu upate mteja wa nambari unayopiga hapatikani. Hapana. Hii simu unapoipiga hakuna siku ambayo utapata ujumbe baadaye usikie ya kwamba nitakuita baadaye. Hapana. Hakuna siku utapata ama uweze kuambiwa ni mteja. Hakuna siku ambayo utapiga hii simu na uweze kuambiwa ya kwamba mwenyewe hayuko karibu. Hakuna siku utaweza kupiga hii simu na mwenye simu aweze kupeana, aweze kusema mwambie siko karibu, mwambie nimetoka. Hakuna siku utapata kitu kama hicho. Lakini hii simu iko on throughout, usiku na mchana, dakika kuenda ile ingine. Hii simu iko on. Mungu yuko tayari kusikiliza kilio chetu, kusikiza kilio chako mpendwa mtazamaji. Ukaniite siku ya mateso, nami nitakuokoa, nawe utaweza kunitukuza. Asubuhi ya leo ninasema namna gani mpendwa? Ninasema hivi, simu ya mbinguni iko on wakati wowote. Mungu anangoja tu ukaweze kumuita, ukaweze kumulilia, naye ako tayari kusikia ama kusikiza kilio chako, naye ataweza kukuokoa. Sijui unaweza kuwa umeamkia nini. Sijui mambo yako yanaweza kuwa yamezindikana mahala fulani, ama yamekuwa magumu kufikia wapi, lakini si hii simu ni hii ya kumfikia Mwenyezi Mungu. Hautaweza kupiga simu anze kusema ninataka appointment. Hapana. Huyu Mungu yuko tayari, masikio yake yako wazi, akaweze kutusikiliza wakati wote. Ni wewe tu unahitaji kuliitia jina lake wakati wowote ule, maana ako on wakati wowote ule, na hata tumia mtu mwingine anaanza kwambia ya kwamba pitia kwa huyu ndio niweze kuongea nawe. Hapana, amekupea nafasi ya kuongea na yeye wakati wowote ule, na hakuna siku ataweza kusema ya kwamba maombi yako nimechukua na hii nimetupa huko kwa dustbin. Mwanadamu anaweza kufanya hivyo. Unaweza kumpelekea barua yako na hiyo barua iweze kukunjwa tu vizuri unapotoka pale kwa ile ofisi na iwekwe kwa dustbin. Na huo unangojea tu unasema mbona nilipeleka hii na sijapata majibu. Unaambiwa tutakuita, tutakupigia simu, tutafanya hivi na vile. Lakini Mungu hayuko kama binadamu. Mungu ako on wakati wowote ule. Hii simu ya mbinguni iko on kila wakati. Hakuna siku utapiga waambiwa mteja hapatikani. Simu ya mbinguni iko on. Liitie jina la Bwana, muite huyo Mungu, mulilie huyo Mungu, naye Mungu ako tayari kukusikiliza. Hayo mambo unasikia yamekuwa magumu sana. Unasikia umefikia mahali umefikiria, ukafikiria, ukafikiria, unajisikia ni kama umefika mwisho. Usifikia hapo, mtazamaji wangu. Kuna Mungu ambaye ako ready kukusikiliza.
Kuna Mungu ambaye ako tayari kusikiliza kilio chako. Mkabidhi hayo yote unasikia ni magumu, hayo yote unasikia yamekushinda, mkabidhi hayo yote, mkabidhi familia yako hiyo ambayo unasikia mahali umefika ni kama unafika mwisho. Mkabidhi kazi yako, mkabidhi hizo onja zako ambazo unasikia hapa ni kama ninafikia mahali ninajiuliza ni kwa nini? Mbona nikaumbwa? Ni kwa nini hata nimeamka asubuhi ya leo? Kwa sababu ninasikia magumu yananifuata, yananifuata, majaribu ni kama yaliumbwa kwa sababu yangu. Hapana, simu ya mbinguni iko on wakati wowote ule, na Mungu ako tayari kukusikiliza. Piga hiyo simu, piga hiyo nambari, na Mungu atakusikiliza. Mungu atakujibu. Kile ambacho unalilia kwa siku ya leo, mkabidhi Mwenyezi Mungu. Piga hiyo simu yake. Mungu ako tayari kukusikiliza na Mungu ako tayari hata kukuongelesha. Na anakuambia, mwanangu, si niko hapa. Mwanangu, niko hapa, ninakusikiliza. Acha kulia sana, anza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Achana na mambo ya kilio, anza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hayo ambayo unapitia, na umuombe ili akaweza kukupea maarifa ya kuweza kutumia ili ukaweze kutoka katika hilo jambo, ili ukaweze kutoka katika hilo shimo. Mkabidhi Mwenyezi Mungu, muombe. Wamejaribu kukuweka kwa shimo, wamejaribu kukumaliza, wamejaribu hata mbinu zote zile kukuangusha, lakini si kuna Mungu. Muombe huyo Mungu akutoe katika hilo shimo. Na hiyo simu ya mbinguni ukipiga mara tu, Mungu anakusikiliza na Mungu anatenda. Barikiwa mpenzi mtazamaji, na Mungu atembee nawe, Mungu akaweze kukusikiliza, na ukumbuke kila wakati simu ya mbinguni iko on na Mungu ako tayari kukupigania. Mungu ako tayari kukusikiliza. Neno la Mungu likaweze kuwa mwanga kwako asubuhi ya leo na siku yote. Barikiwa na Mungu abariki neno lake. Na tuombe. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru ni kwa ajili ya neno lako ambalo asubuhi ya leo limeweza kukuja mbele zetu. Neno lako limeweza kutuhimiza ya kwamba tukaweze kukuita, nawe utaweza kutuokoa, nasi tutaweza kukushukuru. Ni asante kwa ajili ya hilo neno, limetutia nguvu. Tazama, nimeweza kukumbusha mpenzi mtazamaji wangu ya kwamba simu ya mbinguni iko na uko tayari kutusikiliza. Mungu, ninakuomba kilio cha mtazamaji wangu ukaweze kukisikiliza, ukaweze kumsikiliza na ukaweze kumtendea mema, ukaweze kumsikia hata kama anakulilia, anapiga hiyo simu kwa sababu anataka uponyaji kutoka kwako. Mungu, ninakuomba ukaweze kumfikia, ukaweze kufikia mtazamaji siku ya leo, ukaendelee na kumuinua, ukaweze kuona kilio chake na ukaweze kumtendea mema, naye akaweze kukushukuru. Tubariki na utembee nasi, na siku yote ukaweze kuwa wewe ndio kimbilio letu na wewe ndio tumaini letu. Tubariki sisi zote na ufanye yale ambayo ni mema juu yetu, maana unatufikiria na unatuwazia mema wakati wote. Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Hadi hapo kesho, mpenzi mtazamaji, ninakutakia siku njema na wikendi njema. Shalom, shalom. Amen.
Haya basi, mpenzi mtazamaji, neno ndilo hilo limekuja kwa ufasaha, yani kuhusu simu. Na si simu tu, simu ya mbinguni. In other words, tunatumia simu kufanya nini? Tunatumia simu, hasa lengo kuu la simu ni kwa ajili ya mawasiliano, kwa sababu tunaweza kuwasiliana kupitia direct calls ama pia kupitia ujumbe. Na Biblia, mtumishi wa Mungu anapozungumza kuhusu simu hapa, Ufupi tu na kwa lugha ya kueleweka, anazungumza kuhusu maombi. Kama vile tumeweza kusoma katika kitabu hicho cha Zaburi mlango wa 50 na mstari wa 13. Kwa kweli mpenzi mtazamaji, maombi ndiyo njia tu ya kipekee ambayo tunaweza kuitumia ili tukapate kuwasiliana na Mungu. Hakuna njia nyingine ambayo tunaweza kuzungumza na Mungu isipokuwa tu kupitia kwa maombi. Na hiyo ni silaha ambayo umepewa na pengine wewe haujui. Na by the way, tunapolinganisha simu ama tunapotazama simu, saa nyingine zile za kawaida tunazozitumia ziko na gharama yake, maana saa nyingine zinahitaji moto, saa nyingine zinahitaji ukaweze kuweka airtime. Isipokuwa na airtime haitaongea. Pia unahitajika kuwa katika sehemu iliyo na network. Lakini simu hii ambayo tumeweza kufunzwa siku ya leo, ambayo ni maombi, hayahitaji, hayana gharama kama hizo. Lakini wengi wameweza kushindwa, wengi wameweza kulemewa, wengi wameweza kudidimia. Unajua, shetani ni mjanja na ni mwerevu sana. Shetani anajua ya kwamba maombi ndiyo silaha ya Mkristo. Maombi ndicho kitengo ambacho Mkristo anapo, ama mtu yeyote yule anapojiingiza ndani katika maombi, hakika ataweza na kufanikiwa maishani mwake. Na ndiyo maana shetani anahakikisha ya kwamba wewe si muombaji. Anahakikisha ya kwamba wewe hauna hata zile nguvu za kuomba, wewe hautajipeana katika maombi. Na ndiyo maana unaona mambo yako yanazidi na kusambaratika. Tafadhali, hebu na tujifunze kuwa waombaji, kwa sababu tunapoomba ni njia moja ya kuonyesha ya kwamba we surrender ourselves to God. Ni njia moja ya kuonyesha ya kwamba sio kwa nguvu zetu, sio kwa uwezo wetu. Basi ningelikuomba ukaweze kuchukua hatua. Kama hukuwa mwombaji, hebu anza kujifunza kuwa mwombaji. Hebu jaribu, hebu ng'ang'ana kupitia kwa maombi. Kwa maana ni kupitia tu kwa maombi utakapokuwa unawasilisha ujumbe wako kwa Mungu, na utakuwa unaongea na Mungu direct, na hakika Mungu, kama vile tuliweza kuona katika kitabu cha Isaya, masikio yake siyo mazito, ataweza na kusikia ombi lako na atakujibu. Asante sana mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kutufunza na kutufafanulia kuhusu simu ambayo tunaweza tukaitumia kuwasiliana naye Mwenyezi Mungu, ambayo ni maombi. Bwana akubariki sana. Barikiwa na kibao hiki cha wimbo unapotoka, unapojiandaa kwa ajili ya shughuli za wikendi. Bwana awe nawe na Bwana akapata kukuonekania. Kwa wanaoelekea kanisani, wanaoabudu siku ya leo, twawatakia Sabato njema iliyojaa baraka zake Mwenyezi Mungu. Asante.